Najua mmeona wenyewe mji ukoje. Mji umependeza, watu ni wengi na tuko tayari. Hichi nilichokuwa nimekisema tarehe 21 leo tunakitilia msisitizo tu kwa sababu mambo yapo na yanaonekana. Atakayekuwa na nafasi tukitoka hapa akienda Ngome Kongwe ataona, akienda Forodhani ataona, akienda Fumba ataona. Mambo yanakwenda vizuri kabisa. Kila sehemu hatujaacha hata theluthi ya maandalizi. Matatizo ya kibinadamu hayakosekani, lakini maandalizi yapo mpaka sasa ni asilimia 9.999. Tisa. Kwa hiyo karibuni sana Zanzibar. Kwa kama kawaida, hili ni tukio ambalo linafanyika kila mwaka ambalo mara nyingi limepangwa kuanzia ni mwezi Februari. Kwa hiyo kwa tamasha hili vijana wengi sana wameipenda hii siku hii ya leo ambayo tumeanzia tamasha ya tarehe 14 mpaka tarehe 16. Wana mambo yao kwenye tarehe 14. Kwa hiyo wamesema sisi tutaijaza Zanzibar kulingana na siku yenyewe husika. Wanasema wapenda nao, lakini mimi naamini kila siku ni wapenda nao, ila hii wameipa jina hilo na sisi tuko nao. Kwa hiyo tamasha la Sauti za Busara litaanza tarehe 14 mpaka tarehe 16. Tamasha hili ni toleo la 22, na katika toleo la 22 litakuwa na majukwaa manne ambalo nikimaanisha ni jukwaa la Ngome Kongwe ambalo jukwaa kuu, lakini Amphitheater jukwaa la pili, kuna Forodhani Stage jukwaa la tatu, na jukwaa la nne litakuwa Fumba Town. Kwa hiyo kwa jukwaa kuu litakuwa na wasanii watano kwa kila siku. Jukwaa la pili litakuwa na wasanii watatu kwa kila siku, lakini hili litakuwa kwa siku mbili, na jukwaa la tatu ambalo Forodhani litakuwa na wasanii wawili kwa kila siku, na kwa jukwaa la Fumba Town litakuwa kwa siku moja kwa wasanii watatu. Tamasha la mwaka huu limekwenda kwa wanasema kauli mbiu. Kama mnavyojua kwamba nchi yetu inaelekea kwenye uchaguzi mkuu, lakini pamoja na hayo nayo na hali ya dunia ambayo sasa inaikabili sehemu mbalimbali duniani, tumeona kwamba hatuna uwezo wa kubeba bunduki, lakini tuna uwezo wa kuhamasisha wasanii kama Joyce Babatunde na wengineo kuhamasisha jamii kupitia swala la utunzaji wa amani na umoja duniani kwa ujumla. Kwa hiyo tamasha hili mbali na zile siku tatu za tamasha, lakini kuna mambo mengine tofauti tofauti ambayo yataendelea kufanyika. Kwa mfano, tamasha hili kawaida kuna programu inaitwa Swahili Encounters. Swahili Encounters ni mkusanyiko wa wasanii wa ndani na wa nje ya nchi ambao wanakuwa wanafanya mazoezi pamoja kwa muda kama wa siku mpaka 7. Wakishamaliza mazoezi wanapata nafasi ya kuperform pamoja, ambao kwa mwaka huu wataperform kesho siku ya Jumamosi kuanzia saa 1 na dakika 5. Na imekusanya wasanii kutoka Afrika Kusini, kutoka Sudan, kutoka Tanzania na Zanzibar kwa ujumla. Na wameshafanya mazoezi na sound check jana, mambo yalikuwa mazuri sana. Naomba sana sana sana. Ni project ambayo sisi tunajivunia kwa sababu inatutengenezea jina kubwa sana nje, kwa sababu tunaamini kila anayekuja akishatoka hapa anakuwa ni balozi ambaye anatuenda kutuwakilisha, sio tu kuzungumzia Sauti za Busara, lakini kuizungumzia Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu wanatoka na kumbukumbu nzuri, na hizi kumbukumbu ndio maana tukaja na kauli mbiu ya amani, kwa sababu bila ya swala la kudumisha amani na upendo na mshikamano hakuna Sauti za Busara, hakuna chochote. Kwa hiyo napenda vile vile kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuimarisha hili, kwa sababu hili swala ni la kila mtu. Hata nyinyi ndugu waandishi wa habari mna nafasi yenu, tena nyinyi mna nafasi kubwa zaidi kwa ajili ya kuhabarisha umma kuhusu swala zima la amani. Na swala lingine nadhani wenzangu watakuja kuzungumzia zaidi kuhusu swala la mwaka huu tumeshirikiana na UN Women pamoja na Umoja wa Ulaya kwa kushirikiana na Wizara ya Jinsia, kama nitakosea mtanisamehe, Jinsia, Wanawake na Watoto kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ajili ya kupinga unyanyasaji wa kijinsia, kutoa nafasi ya kuonyesha nafasi ya mwanamke Na vile vile nafasi ya mtoto katika jamii. Kuna matukio mengi sana yanatokea, lakini tukasema kupitia hii sanaa ya muziki tunaweza tukachangia na kuonyesha jamii nini kinatokea au nini kinapaswa kuwa. Kwa hiyo tulionyesha hizo screen tarehe 1 pale Kisonge, tarehe 8 tukafanya Kiembe Samaki, na tarehe 16 tutafanya hapa hapa pale kwenye stage yetu ya Forodhani. Kwa hiyo mnakaribishwa. Kuna mambo mengi ambayo baadaye tumekuja kugundua kwamba tuna nafasi kubwa kama tamasha, lakini kama wanajamii kupeleka ujumbe kwa jamii. Kwa hiyo tamasha la mwaka huu limekutanisha wasanii kutoka sehemu mbalimbali duniani. Kwa mfano kutoka hapa nyumbani kuna Tryphon kutoka Zanzibar, kuna Zanzibar Heritage Ensemble. Hii Zanzibar Heritage Ensemble naomba niiweke sawa kidogo. Zanzibar Heritage Ensemble ni mkusanyiko wa wasanii nguli wa taarab. Hawa walikaa pamoja na wakaamua kutengeneza kitu cha pamoja. Kwa hiyo hii ni naweza kusema ni moja ya show yao kubwa kabisa itafanyika Sauti za Busara. Kwa hiyo nayo msikose, itakuwa hapa leo leo jioni. Wasanii wengine ni Christian Bella, Frida Amani na Baba Cash kutoka hapa hapa Tanzania. Lakini kwa upande huu wa kusini mwa Afrika kuna Bokani Daya, kuna Thandiswa Mazwai, kuna Ukoikoi. Vile vile kwa upande wa Msumbiji kuna Asa Matuse. Tukienda huku upande nyingine ya Afrika tunamzungumzia Joyce Babatunde kutoka Cameroon ambaye tuko naye hapa, naye atapata nafasi ya kuzungumza zaidi, ambaye anawakilisha wasanii wengine. Lakini kuna Nidhar Yahyawi kutoka Tunisia. Tunazungumza kutoka Etincelle Maloya kutoka Reunion Island. Tunazungumza kuhusu Asa Matuse kutoka Mozambique, Mumba Yachi kutoka Kongo na wengine wengi ambao watapamba ili jukwaa, bila kusahau majirani zetu hapa Kenya na Uganda. Nazungumzia Chazo Bina kutoka Uganda na vile vile Kasiva Mutua kutoka Kenya na Blink Bill vile vile kutoka Kenya. Kwa hiyo kwa East Africa tupo, kusini tupo, tukienda huko north tupo, kwa hiyo hatujaacha sehemu. Sasa ukiangalia hichi ambacho utakuja kukishuhudia na malipo ya tiketi, vitu viwili tofauti, lakini ndio kazi yetu, kwa sababu ujumbe utakao kuwa umepatikana basi utakuwa ni kwa wa kila mtu. Mbali na hayo na hawa wasanii, kuna kitu kimoja nilikuwa nataka kusahau. Wasanii wanao na mambo yao na changamoto zao, lakini na sisi mbali na kuwapa nafasi ya kuperform pale kwenye stage, lakini tunawapa nafasi vile vile ya kukutana na wadau mbalimbali. Tunaalika wadau kutoka sehemu mbalimbali duniani, wanakaa pamoja, wanaangalia changamoto gani ambazo wasanii zinawakuta, ili kwa namna moja au nyingine kutafuta solution ya muda mfupi na muda mrefu. Kwa hiyo huu mkutano tunauita Movers and Shakers utafanyika hapa hapa mjini kwenye hapo mkahawa wa Yoyo. Huu utakuwa mkutano wa siku mbili, utakuanza saa 8 mpaka saa 10 kwa Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo mnaweza kukaribia kukutana na wadau mbalimbali wa tasnia ya sanaa. Kama nyinyi waandishi wa habari, kuna wadau wengine waandishi wa habari waliobobea kwenye tasnia ya sanaa ya muziki, basi watakuwepo kwa ajili ya kufanya majadiliano na wasanii na watu mbalimbali kuhusu sanaa ya muziki. Nadhani kwa hapo sitaki kuzungumza sana kwa sababu ndo tuko wengi, wacha niishie hapo.